بسم الله الرحمن الرحيم.
سلامي للحبيب وبهجة أنواره، سلام يا العطور والوان وزاره،
A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
سلام يا الغروب ورجعة طياره،
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi tayyibin at-tahirin. Katika bahthi iliyopita tuliweza kuangalia baadhi ya sharti za yule mtu ambaye ni muqallid na anataka kumqallid marji'i hali ya kuwa ndiyo mara yake ya kwanza kufanya taklid.
سلام اللي ويسليهم على انهار.
Tukasema kwamba huyu mtu tukaona kwamba huyu mtu kuna baadhi ya hali hawezi kufanya taklid endapo kama vile akiwa yule marji ameshafariki. Tukasema kwamba haijuzu kwake yeye kumqallidi marji ambaye ni maiti, na hali ya kuwa hiyo taklidi ndiyo mara yake ya kwanza anaanza kufanya taklidi hiyo. Katika bahthi yetu leo hii tutataka tuangalie baadhi ya vitu ambavyo ni msingi, kama vile kwamba huyu mtu tulisema kwamba katika sharti za marji'i taklid awe ni mujtahid. Sasa je, tutawezaje kufahamu kwamba huyu mtu tayari ni mujtahid? Ni kwamba tutakapothibitisha kwamba huyu mtu ni mujtahid, ndiyo hapo sasa mtu anao uwezo wa kufanya taklid, yani mukallaf anao uwezo wa kumqallid huyu mujtahid. Sasa je, tutathibitisha vipi kwamba huyu mtu ni mujtahid? Kuna baadhi ya njia, kuna baadhi ya sharti ambazo zinatakikana zifanyike ili kuweza kumthibitisha huyu mtu kwamba ni mujtahid. Kuna mambo hayo yakishatimia, basi mtu huyu sisi tutakuwa na yaqeen kwamba ni mujtahidi. Jambo la kwanza, tunaweza kuthibitisha ijtihadi ya mtu bil ikhtibar, kwa kufanya ikhtibar, kufanya mtihani. Vile vile wanaomfanyia mtihani huo ni watu wenye mustawa wa juu wa kiilmu. Kwa hiyo atakapoweza kufanyiwa huo mtihani na akafaulu katika huo mtihani, basi moja kwa moja atafahamika kwamba huyu mtu tayari ni mujtahid. Na vile vile kitu chengine ni ashiyaul mufidu lililm, kwamba ni habari ambazo zimeenea, habari hizo zinafidisha ilmu, sio dhann, zinafidisha ilmu na yaqeen kwamba huyu mtu ni mujtahidi. Taban njia hizi tunazozifafanua za kuweza kumthibitisha huyu mtu kwamba ni mujtahid, njia hizi hizi ndiyo ambazo hutumika kumthibitisha kwamba huyu mtu ni a'lamu min al-akhar. Katika istilaha ambazo tulizifafanua ilikuwa ni a'lamia. Sasa hii a'lamia ya mtu utaweza kuifahamu vipi kwamba huyu ni mjuzi zaidi? Njia hizi hizi ambazo tunazifafanua ambazo hutumika kuweza kumfahamu kwamba huyu mtu ni mujtahid, ndio hizi hizi ambazo hutumika kumfahamu kwamba huyu ni a'lamu min albaqiya. Kwamba tulisema ya kwanza ni ikhtibar, ya pili ni ashiyaul mufidu lililm, ya tatu ni watu wawili ambao ni waadilifu waje washuhudie kwamba huyu mtu ni mujtahid, yani shahadatul adlain min ahli alkhibra. Watu wawili wawe ni waadilifu, sharti la kwanza. Sharti la pili, wawe min ahli alkhibra, wawe ni watu ambao wana utambuzi katika masala ya ijtihad, wawe watu wenye utambuzi, wenye ujuzi, si kwamba tu la bora tu ni waadilifu basi waje, la, unaweza ukawa ni muadilifu lakini usiwe min ahli alkhibra. Kwa hiyo inatakikana watu wawili min ahli alkhibra waje watoe ushuhuda kwamba huyu mtu kweli ni mujtahid. Tabaan tumeifafanua bahathi hii kwa sababu kwamba haijuzu kwa yule mtu ambaye anafanya taklid, yule mtu ambaye anataka kumqallidi mwanawazuoni katika masala yake ya kifiqhi, haijuzu kumqallidi mtu ambaye hajafikia katika daraja ya ijtihad. Yani kwamba mtu anaweza akawa ni alim lakini hajafikia katika daraja ya ijtihad, hakujuzu kwa mukallaf Kumkalidi mtu yule hata akiwa ni alim. Almuhim, kinachotakikana mtu ambaye inafaa akalidiwe, afuatwe katika masala ya kifiqhi, katika matendo aamu min almuamalat walibadat, an yakuna mujtahida, awe mtu yule ni mujtahid, na haijuzu kumfuata mtu ambaye siyo mujtahidi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi tayyibin at-tahirin.
سلامي للحبيب وبهجة أنوار، سلام يا العطور والوان وزهار، سلام يا الغروب ورجعة طيار، سلام اللي ويسلم على نهار.